Namtolea, ndiye mfalme wa pekee sasa. Kwa furaha nitamwimbia wa Kalvari.
Nne. Katika mpango mzima wa ukombozi na Biblia kwa ujumla, kuna nyimbo nyingi tu zimewahi kuimbwa. Lakini kati ya nyimbo hizi nyingi ambazo zimewahi kuimba, katika mpango mzima wa ukombozi kuna nyimbo nne kuu za kipekee ambazo zimewahi kuimbwa. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa 31 anapomaliza uumbaji baada ya siku sita inasema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Mungu anapokamilisha uumbaji wake siku ya sita, kwa sababu malaika waliona hali ambayo ulimwengu ilikuwepo kabla Mungu hajaumba, na walipoona Mungu amekamilisha kazi ya uumbaji wake, malaika hawakustahimili uzuri wa kile ambacho kiliumbwa, hawakuweza kuvumilia kwa kitu ambacho Mungu alikifanya. Waliinua zeze zao wakaimba na kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa sababu ya uumbaji ambao aliufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu anapomuuliza Ayubu maswali, Ayubu sura 38, katikati ya maswali ambayo Mungu anamuuliza Ayubu, nataka usikie maswali hayo. Ayubu sura ya 38, katikati ya maswali anayomuuliza, mstari wa 4 anasema hivi: ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Hayasema kama ukiwa na ufahamu. Naye ni nani aliamrisha vipimo vyake kama ukijua? Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake? Verse 7, hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. That is verse 7. Inamaanisha Mungu alipomaliza uumbaji, kwa sababu ya kazi kamilifu ambayo alikuwa ameitekeleza, malaika walimuinua, walimsifu, walimtukuza kwa sababu ya uumbaji aliyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wimbo huo ulipoimbwa, mimi na wewe hatukuwepo. Malaika ndio walioimba peke yao. Hatukuwepo wakati wa uumbaji huo. Miaka ikasonga, mwanadamu akaanguka katika dhambi, na kwa kuwa alikwisha anguka katika dhambi, ikambidi Mungu amtume mwanawe Yesu aje atukomboe. Lakini ili atukomboe, ilikuwa ni lazima azaliwe kama mtoto. Na ile siku, usiku ule Yesu anapozaliwa kama kitoto katika Bethlehemu Efrata, Bethlehemu ya Yuda, katika hori la ng'ombe. Kitabu cha Luka sura yake ni ya pili, inanakili wimbo wa pili katika mpango mzima wa ukombozi. Luka sura ya pili inanakili wimbo wa pili katika mpango mzima wa ukombozi. Taanza kusomea mstari wake wa 8. Nasema hivi, tasoma hadi 14. Na katika nchi ile walikuweko wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea. Ghafla utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu. Malaika akawaambia, pole, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiyo Kristo Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Verse 13 inasema, mara walikuwepo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu, wanaimba na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia.
Wimbo wa pili unaimbwa na malaika wanamtukuza Mungu kwa kuwa ameruhusu Yesu azaliwe chini ya sheria, azaliwe na malaika, ili wale ambao wako chini ya sheria wapate hali ya kufanyika wana. Mimi na wewe. Yesu akazaliwa, wakaimba wimbo wa pili, lakini walipoimba wimbo wa pili tena kwa mara nyingine, haukuwa na sikuwa, malaika waliimba peke yao. Yesu akazaliwa, akaishi miaka 33 hapo ulimwenguni na nusu, ukipenda kuongeza. Ule mwaka wake wa mwisho akaangikwa msalabani, akasulubiwa uchi kati ya mbingu na nchi. Baada ya kupigwa mijeledi na kuchomwa mikuki na misumari na kutemewa mate, akaangikwa msalabani kati ya wevi wawili mwaka wa AD 31. Yesu akaangikwa ili afanye ondoleo la dhambi. Baada ya kuangika akazikwa, na wakahakikisha kwamba kaburi la Yesu limelindwa kisawasawa. Napenda kuhubiri kuhusu ufufuo wa Yesu. Limefungwa kisawasawa. Actually wale walinzi walimwambia Paulo, huyu jamaa alisema baada ya siku ya tatu atafufuka. Hakikisha umeweka ulinzi sawasawa kaburini. Wakaweka jiwe, wakaweka walinzi, wakaweka muhuri. Lakini siku ya tatu ilipofika, palisikika hoihoi, kelele, shangwe na nderemo. Malaika wakiuliza, e mauti, wapi uchungu wako? E kifo, iko wapi nguvu yako? Manake Yesu alitoka kaburini katika utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na wimbo fulani nasema kwamba sisi ni Wakristo kwa sababu ya kaburi lililo wazi. We serve a risen Savior. He is in the world today. Wimbo unasema in the chorus, He lives, He lives. Christ Jesus lives today. He talks with me and walks with me through life's narrow way. Tunamwabudu Yesu ambaye anaishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Alipofufuka, alipoingia mbinguni, kwa sababu ya furaha, Ufunuo wa Yohana sura ya 5, malaika hawakuvumilia, walimkaribisha mbinguni na nyimbo tena. Mstari wa 8, Yesu anapoingia na utukufu wake ili kwamba avunje muhuri zile saba, hata alipokitwaa kile kitabu, Ufunuo 8:5, 5:8, pole. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wazee 24 wakaanguka mbele ya mwana kondoo, kila mmoja wao ana vinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Verse 9, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa kitabu hicho na kukivunja muhuri zake, kwa maana ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kabila na lugha na jamaa na taifa. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo wa tatu ulipoimbwa tena, hatukuwa malaika ndio waliowimba. Wa kwanza hatukuwa, wa pili hatukuwa, wimbo wa tatu hatukuwa. Wimbo wa nne ni wimbo wa kipekee sasa. Wimbo wa nne, mada yangu fupi ilikuwa nitaimba wa nne. Kitabu cha Ufunuo sura ya 15 mstari wake wa pili inasema hivi, Ufunuo 15 mstari wa pili, tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watoka kwa yule sanamu na sanamu yake na hesabu ya jina lake. Walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu. Verse 3, nao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo, wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, ee Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki na za kweli njia zako, ee mfalme wa mataifa. Na verse 14, chapter 14 hapo nje verse 4, the last line inasemekana hakuna aliyeweza kuimba wimbo huo isipokuwa wale 144,000. Sikia mpenzi, funga Biblia. Wimbo wa kwanza ulipoimbwa, malaika waliimba peke yao, hatukuwa. Wimbo wa pili ulipoimbwa, malaika waliimba peke yao, hatukuwa. Wimbo wa tatu ulipoimbwa, Malaika waliimba peke yao, hatukuwasikia. Tutakapoinua vinubi vyetu kuimba wimbo wa nne, malaika wataweka vyao chini. Hawataweza kuimba wimbo wa nne kwa sababu hawajui utamu na uzuri wa ukombozi. Mimi na wewe tunajua inamaanisha nini kujaribiwa na kuanguka na kusimama, na kujaribiwa na kuanguka na kusimama. Malaika wa mbinguni hawafahamu hilo. Mimi na wewe tunajua jinsi corona imetuhangaisha. Mimi na wewe tunajua jinsi NHIF na NSSF imetuhangaisha hapa chini. Mimi na wewe tunajua tutakapoimba wimbo wa nne, malaika wa mbinguni hawataimba, because it is a song of experience. Inaweza kuimbwa tu na watu ambao wamepitia kile ambacho wanakiimba. Napomaliza juma hili la maombi, azimia kuimba wimbo wa nne. Bwana Yesu asifiwe. By the way, haihitaji sauti yako iwe kwa keyboard. For you to sing the fourth song, haihitaji sauti yako iwe kwa keyboard, haihitaji choir training, haihitaji vocal training, inahitaji haki ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. The righteousness of Christ is what is required to sing the song of Moses and the song of the Lamb. Usikose kuimba wimbo wa nne. Acha niseme hivi, nisipopata fursa nyingine ya kuhubiri, tusikosekane kukutana kando ya bahari ya kioo. Bwana Yesu asifiwe. Nisipopata fursa nyingine ya kuonana na wewe, tusikosekane kando ya bahari ya kioo. Na ni rahisi, macho yetu yote tuyainue, tuyaelekeze kwake Mwana Kondoo wa Mungu azichukuaye dhambi za ulimwengu, atuvike haki yake, na kwa hilo tutakutana kando ya bahari ya kioo. Mungu atutie nguvu yale ambayo ametufunza juma hili na siku zote za nyuma, zituhamasishe, zikomaze Ukristo wetu na mapenzi yake yadhihirike katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Tusimame tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umekuwa nasi. Sauti yako imesikika katika kanisa hili juma zima, hata mimi nimesikia ukizungumza na mimi. Tunakusifu tunapofunga juma hili la maombi jioni hii. Hata mmoja wetu aliyeasikia jumbe hizi ndani ya siku hizi sita, tusikosekane kando ya bahari ya kioo, tusikosekane katika ule uimbaji lolote ambao linatuzinga. Tupatie neema yako itutoshe, tuliweke kando ili kwamba tupige mbio kwa saburi, tukikutazama wewe Yesu ambaye anayeanzilisha na kuhitimisha imani yetu. Asante kwa kuwa umesikia na umetenda na umetupatia uhakikisho wa kuwepo mbinguni kwa neema na haki yako Yesu Kristo. Ndilo ombi letu kwa imani kupitia Yesu, na wote wanaotazamia kuwepo katika ufalme waseme amina. Amina. Asante. Mungu awabariki, Mungu awatunze.